Mwendelezo wa ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa tamko lake kufuatia mwandishi wa habari wa Mwananchi ndugu Jesse Mikofu kushambuliwa na kikosi cha SMZ cha K.V.Z wakati akitekeleza majukumu yake ya kazi maeneo ya Darajani. Kikosi cha K.V.Z kilimuona mwandishi huyo akiwa anatumia simu yake kuchukua matukio ya habari wakati askari hao wakipindua meza za wafanyabiashara maarufu wamachinga. Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Tawala za Mikoa na Vikosi vya SMZ Mheshimiwa Massoud Ali Mohammed amesema kinachofuata ni kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Aidha, waziri amesema
hatuwezi kuhalalisha uovu kwa uovu, na ndio maana sisi tunasema tunataka kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Taarifa za awali zinaonyesha kwa maana watenda kosa lile ni wapiganaji wa kikosi cha K.V.Z. Majukumu yale haikuwa sehemu ya kuwazuia wengine wasitekeleze majukumu yao. Waandishi walikuwa na haki ya kuendeleza kutekeleza wajibu wao kama walivyokuwa wao wakitekeleza wajibu wao. Na ndio maana tunasema kwa maana tukio lile kama serikali tunalilani, haikupaswa kuchukuliwa hatua hizo ambazo zilichukuliwa dhidi ya mtendaji yule wa chombo cha habari. Kutaka tuwahakikishie waandishi wa habari tukio lile lisiwatie hofu na wala wananchi lisiwatie hofu. Kila mmoja ana wajibu wake katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria zilizoainishwa. Na pia kwa upande wa taasisi ya K.V.Z, nikiwa waziri mwenye dhamana, nimeshatoa maelekezo kwa kamanda mkuu wa K.V.Z kuhakikisha anatuletea orodha ya watendaji waliokuwa katika eneo lile wakitekeleza wajibu wao jana, ili kuwa rahisi kubaini hao askari ambao wanatajwa kwa idadi wasiopungua 4 walishiriki moja kwa moja katika uhalifu ule dhidi ya mwandishi yule. Tuwahakikishie tu hatutakaa kimya. Baada ya hatua kuchukuliwa, kama tulivyowaita kuwaeleza msimamo wa serikali, pia tutawaeleza hatua zilizochukuliwa dhidi ya uovu huo. Ndugu waandishi, tuendelee kuhakikishia serikali bado ipo na nyinyi, lakini pia tuhakikishie na wananchi. Tumekuwa tukizungumza sana kwa maana vyombo hivi havina wajibu wa kutumia nguvu wakati wa kutekeleza majukumu yao. Kwa bahati mbaya sana ni kama mahubiri katika nyumba za ibada. Wako wanaosikia wakaacha dhambi, lakini wako ambao hawasikii wakaendelea na dhambi.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita.
Nchi hii inaendeshwa kwa misingi ya kikatiba, na nchi hii inaheshimu uhuru wa vyombo vya habari, na nchi hii inaheshimu uhuru wa harakati za waandishi wa habari. Kama mnavyoshuhudia, tumechukua juhudi mbalimbali kuhakikisha wanahabari tunawapa fursa stahiki. Zipo changamoto ambazo tunaendelea nazo kuzitatua ili waandishi wetu waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyo bora. Kwa hivyo Wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inawahakikishia wanahabari wote kwamba itaendelea kuwalinda, itaendelea kulinda maslahi yao, itaendelea kulinda mazingira yao ya kufanya kazi. Kama mlivyoona, mawaziri wawili wote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kulitolea ufafanuzi jambo hili, na Mheshimiwa Waziri ameshasema kwamba baada ya hatua basi pia tutaweza kutoa taarifa kwa wananchi ili waweze kuona kabisa ni hatua gani imechukuliwa kwa lengo la kutoa funzo kwa wale wengine watendaji wote wa serikali ambao kwa namna moja au nyingine wanashindwa kutekeleza majukumu yao au tu kwa namna moja au nyingine wanatumia mamlaka yao visivyo, yani ultra vires.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Saidi Diswaga.